Mhusika mkuu wa mauaji ya mwanamume mmoja aliyepigwa risasi katika eneo la Mirema huko Kasarani, kaunti ya Nairobi, atazuiliwa korokoroni kwa siku 14 ili kutoa fursa kwa maafisa wa polisi kukamilisha uchunguzi wao. Dennis Karani Gachoki, ambaye alijisalimisha kwa maafisa wa upelelezi leo, ndiye mshukiwa mkuu anayetuhumiwa kuwa dereva wa gari lililotumiwa na wauaji kutoroka.
Dennis Karani akiwa mbele ya hakimu mkuu wa mahakama ya Milimani Carol Muthoni.
Of June to confirm if the investigations are complete.
To have the respondent be detained in Kasarani Police Station for 14 days to enable us complete investigation, Your Honor.
Afisa anayechunguza kisa hicho aliambia mahakama kwamba tukio hilo la kinyama lilitekelezwa na zaidi ya wahusika wawili, huku Karani akiwa mshukiwa mkuu aliyekuwa akiliendesha gari lililotumiwa na washukiwa wa mauaji hayo kutoroka mahali hapo, akisema wana taarifa kwamba Karani anamiliki bunduki na hivyo wanataka muda wa kutosha kusafiri hadi Mombasa, Nakuru na Kiambu panaposemekana ana nyumba kwa uchunguzi zaidi. Mshukiwa huyo atafikishwa mahakamani mnamo tarehe 9 mwezi Juni. Wakati huo huo, mahakama ya upeo wa juu nchini imechapisha sheria za uchaguzi ambazo zilifanyiwa marekebisho kuhusu kesi zinazofungamana na uchaguzi endapo kutaibuka malalamishi yoyote katika uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Sheria hizo zilichapishwa kwenye gazeti rasmi la serikali tarehe 5 mwezi Mei. Zinapiga marufuku walalamishi na mawakili wao kutoa kauli zao kuhusu ufaafu na uwazi wa shughuli za upiga kura na hata kubashiri mustakabali wa kesi aina hizo, hali ambayo inaweza kusambaratisha mchakato mzima wa maamuzi. Ukiukwaji wa sheria hizo utakuwa kinyume cha sheria na amri za mahakama. Hatimaye, afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya kutengeneza vileo Keroche Breweries Tabitha Karanja amekana kuwa mmiliki wa kampuni hiyo, akisema yeye ni mwajiriwa. Mkuu huyo wa Keroche alifichua taarifa hiyo akijibu kesi iliyowasilishwa mahakamani na mwanasiasa mmoja kutoka Nakuru aliyepania kumzuia kugombea wadhifa wa useneta katika kaunti ya Nakuru kwenye uchaguzi mkuu ujao, ambaye pia anadai amekwepa kulipa ushuru kwa halmashauri ya kukusanya ushuru nchini KRA. Linchalo, Darubini.